Kila pahala ameshika kila kitu, kuanzia almasi mpaka makaa ya mawe. In fact, kwenye makaa ya mawe Rostam Aziz, kampuni moja inaitwa Intra Energy something ya Australia ndio ilikuwa mbia wa serikali katika makaa ya mawe kwa asilimia 70 kwa 30. Wakafanya kazi kutoka mwaka 2010 11 mpaka hivi karibuni kampuni ya Australia ikasema inataka kujitoa. Halafu kwa namna ya ajabu aliyekuwa mtoa huduma wa pale mgodini Rostam Aziz akasema ananunua zile share zilizobaki. Serikali ikasema hapana. Shilingi ngapi? Kama bilioni 5. Ikasema pesa hiyo tunayo, na sisi ndio tuna kitu kinaitwa first right of refusal, dawa na mbia anapojitoa. Kwa pesa ikatafutwa na ilikuwa tunamlipa Australia, tunabaki na mgodi ule kwa asilimia 100. Nini kilitokea? Rostam akataka apewe yeye. Baada ya kuwa hela zimetafutwa, tunawanunua wa Australia, simu hii ilipigwa kutoka juu, na katika serikali juu si mbali sana, panafahamika, ikabadilisha mchezo mzima. Zile pesa zilirudishwa serikalini na Rostam tunavyozungumza ndiye mmiliki wa share zile asilimia 70 ya mgodi wa makaa ya mawe. Unamilikiwa na kampuni moja ya serikali pale. Huyu ndo Rostam Aziz. Sijui itikadi ya Rostam Aziz na ya kwangu mie tukilinganisha itaonekanaje? Kumpatia platform kusema kuhusu nani kada, nani mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Tena nataka niwape changamoto moja, muende pale kwenye Fair Competition Commission kujua kama ununuzi wa zile share asilimia 70 zilishalipiwa kodi kutoka kampuni ya Australia kwenda kwenye kampuni ya Mirambo. Kama bado, mchezo ni ule ule. Nataka tu kuambia kwamba it's unfortunate nchi yetu inabagazwa, na ndio maana huyu alitoka mwanzoni, kwa sababu mnufaika mkuu wa ubagazaji wa Chama cha Mapinduzi na nchi ya Tanzania ni Rostam Aziz na kundi la mtandao ambao wana mtandao wanajulikana. Leo nimesema tu hii, nikasema mpelekee ujumbe na watu wa Channel 10 ambao wanapaswa kutafakari kwa kina kiweledi, lakini kesho Mungu akipenda tujiandae saa 2 kamili usiku, na nina imani hawatakata switch. Kesho itakuwa tarehe 21 ya mwezi wa 8 mwaka 2025, itakuwa tarehe 21 ya kuikumbuka, 21st to remember. Asante na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Nukuu ya Rostam, ngoja nikupatie nukuu ya Rostam hii hapa. Msikilizeni Rostam anaongea.
Kuhusu mila, desturi na utaratibu wa Chama cha Mapinduzi, najiuliza huyu mtu ambaye hajawahi kuwa kiongozi katika chama hiki anajuaje utaratibu, tabia na mila na desturi za Chama cha Mapinduzi? Kwa sababu mimi simchukulii kwamba ni mtu ambaye ana moral authority, yani
Hiyo inatosha. Moral authority, mtu aliondoka kwa kufanya Chama cha Mapinduzi kiinuke mbele ya umma, ana moral authority ya kunisema mie niliyeondoka kwenye uongozi wa Chama cha Mapinduzi kwa heshima kubwa, na nikiwa na hudumu kwenye Chama cha Mapinduzi by mwaka 2020 nikaandikiwa barua ya azimio la kunipongeza ya kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa kwa kufanya kazi nzuri vibaya mno kusaidia viongozi wangu, lakini zaidi ya yote nilipoona serikali inaegemea kwa watu kama hawa, nilijiuzuru kwa heshima, nikasema heri nikose posho na mshahara wa serikali, ila nisiwe sehemu ya unajisi huu mkubwa kwa nchi yetu ya Tanzania. Mungu akipenda, kesho 21st to remember.